مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا كل ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف، لطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة، وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu, leo tunaye sahaba awwalu man du'iya bi amiri lmuminin, wa mwanzo kuitwa amiri lmuminin. Katika mazingatio ya kuwasoma salafu na saleh, waja wetu wema, tunaamini Mola Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kheri nyingi sana, na tunamwomba Mola tukutanishe nao. Leo tunamsoma Abdullah ibn Jahsh. Abdullah ibn Jahsh katika salafu na saleh, huyo leo ndio tutapata mazingatio kupitia yeye insha Allah. Anasema sahabiyu alladhi nasuqu anhu alhaditha, sahaba ambaye tunazungumza kuhusu yeye mazungumzo alana, hivi sasa. Sahaba huyo ili umfahamu vizuri, wathiqu silati bi rasulillah, ana mafungamano mazito yeye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mafungamano yake na Mtume ni makubwa. Wa wahidun min ashabi alawaliyati fi islam, na ni mmoja katika masahaba wa mwanzo mwanzo katika Uislamu. Kwa hiyo ni sahaba muhimu mno tunaomsoma hapa. Fahuwa ibnu ammati rasulillah, huyo ni mtoto wa amati yake Rasulillah. Dhalika lianna ummuhu Umaima, kwa vile mama yake anaitwa Umaima binta Abdul Muttalib, binti wa Abdul Muttalib. Kanat ammata nabii alayhi salatu wassalam. Huo ni upande wa kwanza. Upande wa pili anakuwa ni shemeji yake, wa huwa sihru rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Dhalika, kwa jambo hilo, lianna ukhtahu, kwa kuwa dada yake Zainaba, huyu Zainab binta Jahshi, kanat zawjata nabii alkarim, alikuwa ni mke wa bwana Mtume Muhammad, yani Mtume alioa dada yake. Wa ihda ummahati almu'minin, na ni mmoja mama huyo katika mama zetu wa waaminio. Tunapomzungumza Abdullah ibn Jahsh, wa huwa awwalu man, naye ndio wa kwanza ambaye ukida lahu liwaun fi Islam, sahaba wa kwanza kufungiwa bendera ni huyu bwana. Kabla ya yoyote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga bendera akamkabidhi kuwa ni kiongozi kwenda kuongoza saria, kikosi maalum kama tutakavyoona. Wa huwa ba'da dhalika awwalu man du'iya bi amira almu'minin, na yeye baada hapo ndio wa kwanza kuitwa amiri almu'minin.
Naye si mwingine innahu Abdullah ibn Jahsh al-Asadi. Tunamzungumza Abdullah ibn Jahsh al-Asadi. Kwa hiyo tusikilize vizuri, hii ilikuwa ni kama bashraf muqaddima, nubdha ya utangulizi unaomhusu huyo bwana, tumuelewe ile wathiqu sila. Wathiqu sila ni yale mafungamano mazito yaliyoko baina yake yeye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aslama Abdullah ibn Jahsh, tunasoma Uislamu wake. Amesilimu Abdullah ibn Jahsh kabla an yadkhula an-nabiy alayhi salatu wassalam dar al-Arqam. Huku mbele itaelezwa vizuri kabisa Dar al-Arqam. Hii ni madrasa ya kwanza Mtume, madrasa ya kwanza akafundishia katika nyumba hii Darul Arqam. Mtume cha kwanza pale Makka alifungua madrasa, alikuwa anasomeshia nyumbani. Madrasa ya kwanza ya Mtume Muhammad ukiulizwa alisomeshea wapi? Nyumbani. Darul Arqam ibn Abi Arqam, katika nyumba ya huyu bwana alianza kufundishia madrasa nyumbani, na baadhi ya maswahaba wote wakubwa tutakuja kuona wamesilimu katika madrasa hiyo. Ndio baada ya hapo harakati zingine zikafanyeje, zikaendelea. Kwa madrasa ya kwanza ya Mtume ilikuwa ni katika Dara al-Arqam. Fakana min as-sabiqina ila al-Islam. Huyu Abdullah ibn Jahsh alikuwa ndio wa kwanza katika watangulizi wa mwanzo mwanzo katika Uislamu. Lazima tuwajue hawa leo vijana wetu, hata wazee, Sheikh Zaidi, hata wazee bwana wanawajua wachezaji wa mpira kuliko masahaba wa Mtume. Swaleni Mtume Muhammad. Yaani wapo mpaka wazee wanawajua wachezaji wa kila timu na mishahara wanaolipwa na posho za kila siku. Lakini tunapokaa vikao kama hivi kuwataja wale salafu na saleh, lazima uzingatie, ala, kumbe bwana Mtume madrasa ya kwanza ilikuwa ni katika Darul Arqam ibn Abi Arqam, ndio madrasa ya kwanza kufunguliwa. Mtume akawa anasomesha mle masahaba na wengi wamesilimu katika ndani ya hiyo madrasa, nje kidogo ya mji wa Maka, katika majabali majabali fulani, na watu wanaobahatika kwenda Maka wanaenda kuoneshwa hapa ndio sehemu ya kwanza Mtume kufungua madrasa nyumbani. Anasema walamma adhina an-nabiyyu alayhi salatu wassalam liashabihi bilhijra ila almadina firara bidinihim min adha Quraish kana Abdullah ibn Jahsh thaniya almuhajirina idh lam yasbiqhu ila hadha alfadli illa Abu Salama. Walamma adhina nabiyu alayhi salatu wassalam, pindi alipopewa Mtume alipopewa ruksa na Mwenyezi Mungu na Mtume na yeye ile ruksa akawapa maswahaba zake li ashabihi bilhijra, kwamba hameni ila almadina, kwenda Madina, firara bidinihim, kukimbia mji wa Maka kutokana na fujo zake kwa ajili ya dini yao, min adha Quraishi, kutokana na kero za Makuraishi. Kana Abdullah ibn Jahsh thani almuhajirin, alikuwa ni wa pili katika waliohama, idh, kwa vile lam yasbiquhu ila hadha alfadli illa Abu Salama, hakuna aliyomtangulia katika ubora huo isipokuwa Abu Salama. Wa kwanza alikuwa ni Abu Salama, wa pili alikuwa ni nani? Abdullah ibn Jahsh. Hawa ndio wa kwanza kwanza kuhama. Na hapa kidogo tulete tambihi. Qur'an inasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume Muhammad alipopewa idhini sasa ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, yeye alikuwa ni wa mwisho. Aliwatanguliza kwanza nani? Raia wake, hakikisha umepata usalama, alafu yeye ndo afanyeje? Aende nyuma. Sio yeye wa kwanza kukimbia, alafu nyie mtajua wenyewe. Ndio maana yeye wama arsalnaka illa rahmatan, ana huruma.
Lakini tofauti na wengine, utaanza kuponesha kwanza nafsi yako, hao wengine nao watajaliwa kuja, haya watajua wenyewe. Lakini Mtume alihakikisha kwanza sahaba zake wote wanapata kusafiri na wafike salama wanapokwenda. Kisa chetu kwa kweli ni kisa kina mazingatio makubwa sana kama tunavyoona. Ala anna alhijrata ila Allah, juu ya kwamba kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mufaraqata al-ahli wal-watani fi sabilihi, na kutengana na jamaa na mji. Mtu mji wako umeshauzoea na ndugu zako, rafiki zako, unatengana nao kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema lam takun amra jadida ala Abdullah ibn Jahsh, jambo hili alikuwa jipya kwa sahaba huyu Abdullah ibn Jahsh. Kwa nini alikuwa jipya swala hili la kuhama? Naam, faqad hajara huwa wa ba'du dhawihi qabla dhalika ila al-Habash, alipata yeye kuhama mwanzo, yeye na baadhi ya jamaa zake wa karibu, kabla ya safari hiyo ya kuhamia Madina alipata kuhama safari ya Habash. Tutakuja kuiona pia katika masahaba wanaofuatia mbele huko. Kwa huyu Abdullah bin Jahsh alikuwa yeye ameshatangulia masuala ya hijra, anafahamu, alihamia Ethiopia. Baada ya hapo akawa ilishuka surati Najm. Iliposhuka surati Najm ikaenea taarifa ya kwamba makafiri wote wa Maka wamesilimu. Yaani Mtume aliposoma zile aya za surati Najm mpaka mwisho kule, atadhahakuna wala tabikuna wa antum samidun fasjudu lillahi wa'buduhu, walisujudu mpaka washirikina walisujudu. Sasa ile taarifa zikaenea kwamba Maka nzima ilisilimu. So ndio kwa sababu ya Abdullah ibn Jahsh kutoka Ethiopia kurudi Maka. Kumbe taarifa zikawa ni kinyume na vile. Yote tutakuja kukuta katika tarehe za mbele huko, tusije tukagusa vitu ambavyo tutakuta huko kwa upana wake. Almuhimu ilikuwa ni hivyo, kurudi, kumbe wale jamaa hawajasilimu wala vipi. Anasema lakinna hijratahu hadhihi almarrata kanat ashmala wa awsa'a. Hijra hii ya Abdullah ibn Jahsh ya safari hii ilikuwa ni yenye kukusanya zaidi na pana, yani ilikuwa imeenea mno. Kwa nini? Faqad hajara maahu ahluhu wa dhauhu, aliondoka katika mji wa Maka akihama na familia yake na jamaa wake wote wa karibu, ndugu na wengineo. Wasairu bani abihi, na baki ya ndugu wa baba yake, rijalan wa nisaa, wanamume na wanawake, washiba washubana, wakongwe wazee yani na vijana, wasibiyatan wasabiyati, watoto wa kiume, watoto wa kike, wote walifunga msafara pamoja na Abdullah ibn Jahsh katika kuhamia Madina. Faqad kana baituhu baita alislam, hakika ilikuwa nyumba yake ni nyumba iliyojaa Uislamu. Wa qabiluhu qabila imani, na jamaa zake walikuwa ni jamaa kwa kweli wamejaa imani. Fama infasalu an Makka, pindi walipoondoka wakaachana na mji wa Makka, hatta badat diyaruhum hazinatan kaiba. Hazinatan kaiba ni atfu almaani au atfu albayani, wanaposema kwamba hazina ni huzuni, kaiba ni ashaddu min alhuzni, ni huzuni kubwa zaidi. Kwa zote ni huzuni. Nyumba zilibaki zinahuzunika. Waghadat khawaan khalaan, zote pia ni atfu almaani au atfu tafsiri. Khawaan ni maana faragh, pia ni kubakia wazi. Khalaa ni kubakia tupu wazi vile vile. Kwa hiyo zote ni maana yake hiyo.
Yani nyumba zikabaki tupu, hazina watu. Kaan lam yakun fiha anisun min qablu, kana kwamba kulikuwa ndani yake hakuna watu wanaoishi hapo zamani. Walam yasmur fi rubu'iha samiru, na palikuwa hapakeshi ndani ya nyumba hizo katika pembe zake mwenye kukesha. Samiru ni mkeshaji, rubu'iha bimaana fi jawanibiha, pembezoni mwa nyumba zile. Nyumba zikabaki tupu, watu wanahama na familia zao. Lakini ukihama kama tunavyoona, unaacha kila kitu, huruhusiwi kuondoka na chochote. Katika Surat Hashri wapo mahafidh wa Qur'ani hapo, kuna Sheikh Rashid na Sheikh Zaidi hapa watanikumbusha ile aya inasema, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Aya hii kama nimesoma sawa sawa, aya hii inaelezea huu ugeni uliokuwa unatoka huko, yaani ili upate kuelewa ile sura ya picha iliyokuwa ipo. Mola anasema walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, wale ambao waliokuwa na makazi, wanazungumziwa Ansar, wale waliokuwa na makazi na waliokuwa na imani kabla hawajahamia hawa wenyeji wageni kutoka Maka kuja Madina. Tunakumbuka alikuwepo tayari mwalimu kule Mus'ab ibn Umair, jana tulisoma, waliamini tayari, yuhibbuna man hajara ilayhim, walikuwa wanawapenda mno wale wageni waliokuja katika mji wao. Alafu wanasema wala yajiduna fi sudurihim haja, hauwezi kuwakuta wana uchoyo katika nafsi zao, yani ubinafsi. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanawatanguliza wale muhajirina wao wapate katika migao fulani fulani, kwa sababu wamekuja hawana chochote. Yaani mtu kama ameondoka na nguo yake ya kuvaa ni hiyo hiyo. Sasa walikuwa wanawatanguliza wao waweze kupata, walau kana bihim khasasa, hata japo wao wenyewe wale Ansari wengine walikuwa na hali ngumu, lakini waliona waweze kuwatanguliza kwanza wenzao waweze kupata. Qur'an inasema waman yuqa shuhha nafsihi, yule ambaye Mungu atamuepusha na ubakhili, uchoyo, ubinafsi, faulaika humul muflihun, na hao ndio waliokufaulu. Sasa huu ubinafsi, uchoyo, ubakhili, kama ikiwa tukiepushwa na hivi ndio sababu ya kufaulu, mbona tumefeli wengi? Tumefeli hatujafeli? Mola anasema waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, atakaokingwa nafsi yake na ubakhili, uchoyo, ubinafsi, ukiepushwa nao ndiyo umefaulu. Kinyume chake, kama una hivi vitu vitatu, ubinafsi, uchoyo, ubakhili, maana yake ni umefaulu, umefeli. Wangapi tutakuwa tumefeli? Mola tunusuru na tutoe. Sasa wale wakawapokea vizuri. Anasema walam yamdi ghairu qalili ala hijrat Abdullahi wa man ma'ahu hatta kharaja zu'ama'u Quraish yatufuna fi ahya'i Makkah. Haikupita isipokuwa muda mchache baada ya kuhama Abdullahi na walio pamoja naye, familia yake na jamaa zake, hatta kharaja zu'ama'u Quraish, wale mabwana masayid wa Kiquraish mushrikun walitoka kufanya nini? Yatufuna fi ahyai Makka, walikuwa wakizunguka katika ile mitaa ya pale Makka. Walikuwa wanazunguka kufanya nini? Limaarifati man rahala anha min almuslimin, kutaka kuwatambua waliohama kutoka katika miji hiyo katika wale walio Waislamu, wa man baqiya minhum, na waliobakia miongoni mwao. Wakana fihim Abu Jahali wa Utba ibn Rabi'a. Katika hao mabwana alikuwa Abu Jahali. Katika tarehe Abu Jahali anafahamika kama Firaun wa ummati Muhammad.
Wa Utba ibn Rabi'a. Hawa wote walikufa katika ghazwa Badr kama tutakuja kuona katika tarehe zinazofuatia. Fanadhara Utba ila manazili Bani Jahsh, akatazama Utba katika nyumba za Bani Jahsh, tatanawahu fiha riyahu safiyatu wa takhfiqu abwabaha khafqa. Tatanawahu fiha riyah, tatanawahu ni nini? Tatanawahu bi maana sauti rih, yani zinasikika sauti za upepo ndani ya majumba yale, yani nyumba ziko wazi. Tena upepo wenyewe una sifa safiyatu. Upepo safiyatu ni ule ule kurusha vumbi, unaingia, tunasema tuvimbunga tule tunapita, milango inalia tu. Watakhfiqu abwabaha khafqa, milango yake inajigonga gonga, haina watu. Wa tatanawahu fiha riyahu, bimaana zinavuma ndani yake sauti za upepo. Upepo gani? Swafiyatu, upepo ule unaobeba vumbi. Watakhfiqu abwabaha khafqa, inagongwa milango yake, kugongwa kweli kweli. Waqala, akasema Utba, asbahat diyaru Bani Jahshi khalaan tabki ahlaha, wallahi imekuwa hizi nyumba za Bani Jahshi zimebaki tupu zikiwalilia watu wake. Aliposema maneno kama haya Abu Jahli hakuyapenda. Faqala Abu Jahli, Abu Jahli akasema, wa man haulai hatta tabkiyahu diyaru, kwani hao wakina nani mpaka majumba ya walilie? Ni wakina nani wamekuwa wakina nani wao? Thumma wadaa Abu Jahli yadahu ala dari Abdullah ibn Jahsh, akachukua mkono wake Abu Jahli akaweka katika nyumba ya Abdullah ibn Jahsh, ndio tayari ya kwake hiyo, kisha iwai kishaweka hivyo, ndio ya kwake hivyo, kisha chukua. Anasema faqad kanat ajmala hadhihi duri wa agnaha, ilikuwa katika nyumba ndiyo nyumba nzuri kuliko zinginezo, sababu ni mtu alikuwa ni mtu mwenye uwezo. Abdullah ibn Jahsh ni mtu ambaye ni tajiri, ana pesa, lakini ameacha nyumba yake, ameacha kila kitu chake kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na sisi atupe moyo. Hebu angalieni katika suratu Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kueleza picha hii kuanzia 39, anasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah anasimulia habari hizi, wamepewa ruksa wale ambao walikuwa wakidhulumiwa, wakipigwa, wakionewa, na wenyewe wapambane sasa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, Mola yupo pamoja nao kuwapa ushindi. Wakina nani? Alladhina ukhriju min diyarihim, wale ambao wametolewa katika majumba yao bighairi haqi, bila haki, uonevu tu, wametolewa katika nchi zao, wamenyang'anywa mali zao. Sasa sisi tujibashirie kwamba ni kwa ajili tu ya kumfuata Mungu na Mtume, ukubali uache mali zako, uache kila kitu chako, uende kama ulivyo kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Hivi utakuwa uko tayari? Ikiwa shughuli ya kidini tu inafanyika hapo, shughuli ya kidini inafanyika hapo na duka lako liko jirani, sawa? Na ukimaliza hapo kwenye shughuli ya kidini utarudi dukani kwako. Huji hapa kwenye shughuli ya kidini, huji unasema kwamba niko busy kule na shughuli. Wewe ungekuwa zama za Mtume ungekubali kumwacha, uache mali yako, uache nyumba yako, eti umfuatie Mungu na Mtume. Ufikie kule unaanza alifu kwa vijiti kutafuta maisha. Wenzetu walijitolea mpaka Qur'ani inawasimulia hivi, alladhina ukhriju min diyarihim, wametolewa kwenye majumba yao bighairi haqi illa an yaqulu rabbuna Allah, isipokuwa kusema tu la ilaha illa Allah, mpaka Mola akawasifu innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Illa an yaqula rabbuna Allah. Ndio hapo wanasifiwa, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema la ilaha illa Allah na wakaonesha msimamo, mali tunaacha, kila kitu tunaacha, tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au ndio mwanzo tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Hawa wakifikiwa na umauti, Mola anawaambia msihofu wala msihuzunike. Wa abshir bil janna, wanabashiriwa pepo allati kuntum tu'adun, ambao walikuwa wakiahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Mola anawaambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Hii ni yule ule msimamo waliokuwa nao, mtu anakubali afirisike kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Sisi tuko tayari, tuko tayari. Kila siku anasema, unakuta mtu benki labda na milioni 10, 15 na kuendelea, au mfukoni kwake ana laki, labda tunataka labda kitu tu labda kina gharimu 100,000. Wallahi hata akitoa yeye mwenyewe apunguziwi chochote, apungukiwi, yeye ndo anajiongezea mbele ya Allah, lakini atatafuta 1,000 iko wapi? Na ataomba chenji huyo. Swalieni Mtume, ataomba chenji. Sasa ingekuwa huu Uislamu tulionao huu wa kuvutana vutana ndio wako nao kule, hivi huku Usukumani jamani na sehemu zinginezo ungefika. Sasa hebu tusomeni kisa hichi kwa mazingatio, tuone jambo hapa. Anasema wajala yatasarrafu fiha wa fi mataiha. Sikilizeni vizuri, akawa anatasarrafu, yani anatumia katika majumba hayo, wa fi mataiha, na katika vitu vya mle ndani, athatha, zile furniture na vyombo vinginevyo, kama yatasarrafu almaliku fi mulkihi, kama vile mfalme anavyotasarrafu katika ufalme wake. Abu Jahali huyo, chukua nyumba zote zile za Bani Jahshi, zote chukua miliki yake. Yani unaondoka kama ulivyo. Kama umeamua kumpata mtume, ondoka kama ulivyo, acha kila kitu. Wenyewe walikuwa na msemo wao, vipi wewe umechumia katika mji wetu, nchi yetu, alafu ondoke na mali ulizochuma katika nchi yetu uende huko ukawanufaisha wengine? Hamna, acha kila kitu hapa, ondoka kama ulivyo, utakuwa uko tayari kwa sababu ya Allah. Kwa hiyo tunapiga mifano, sisi tuna mambo chungu mzima yanafanyika ya kheri, tena ya kutusaidia sisi wenyewe. Mola anasema man amila saliha falinafsihi wa man asaa faalaiha. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, sio kwa mtu mwingine, mwenyewe. Na ukifanya uovu ni kwa ajili yako. Lakini kuna vitendo vya kheri, masaa ni mawili au saa moja, kikao kile kimeisha, au ile jalsa, au kama jambo lolote limemalizika, unaenda kwenye shughuli zako, lakini unaona kwamba napoteza muda, nawahi kwenye shughuli zangu. Hata hao waliokufa walikuwa na shughuli zao, lakini alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kumekushughulisheni kutafuta mali, imefikia ghafla sasa unajikuta huko kaburini. Vipi? Unaanza rabbi rjiuni la'alli a'malu salihan fima tarakt, Mola nirudishe nikafanye mema yale niliyoacha duniani, niende nikarejee nikafanye vizuri tena. Wapi? Wezi. Kwa hii fursa tulionayo ndugu zanguni, kufunga duka lako, shughuli yako saa moja kwa ajili ya Mola wako. Tizameni, kila siku tunasema katika vikao vilivyobarikiwa ni hivi majlisi dhikr, halakatu dhikr hizi. Mtume anasema wakisimama wakati ule tunamaliza kikao, Mola anasema hawa watu wanasimama, wamesamehewa dhambi zao zote. Huyo anasema ni nani? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur.
Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirukum fiha awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fiha man tadhakkara wa ja'akum nadhir. Katika sura Fatir Mola anasema walladhina kafaru, Mola atuepushe na ukafiri. Ndugu zangu, ukisikia kafiri mtu anasema ni wale wanaingia kule kwenye zile nyumba za vinanda. Hata wewe unaingia, kwa sababu ukafiri umegawanyika. Kuna kafiru al-asi, kuna kafiru al-asli, kuna kafiru al-arabi, kuna kafiru al-mubtadi. Sasa kafiru al-asi yani ni wale wanapiga mambo ya yani mtu hasali, huyu ni kafiri lakini na asi. Sasa ni kafiri nani? Hawa sasa ukisikia zile aya zinataja makafiri ujue nakusanya zile aina zote, kafiru al-asli, kafiru al-arabi, kafiru al-murtadi, wanakusanya wote. Sasa sio utoe tu hapa umetaja kafiri, mimi siko. Sisi tutakuuliza unasali, unafunga. Kuna mjitu shekhe haina udhuru yoyote lakini haifungi Ramadhani. Sasa mbona sasa walladhina kafaru lahum naru jahannam, wale waliokufuru, Mola tuepushe na ukafiri, wanao moto wa jahannam. La yuqdha alaihim fayamutu, moto ule hautowamaliza wakayayuka. Yaani ule moto unaungua, kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Yani kila ngozi inapoungua unabadilishwa ngozi nyingine. Ukirudi katika vitabu vya tafsiri, rudi usiende mbali kwa Imam Ibn Kathiri, ndani ya dakika moja unabadilishiwa ngozi hii mara 120. Kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha, kwa sababu maumivu ya kwenye ngozi. Kwa hiyo ngozi Mtume anasema itavimbishwa dhiraa 70 ili iungue vizuri. Kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab kadhalika najzi kulla kafur. Hivyo ndio tunamlipa kila ambaye alikuwa yeye ni mpingaji pingaji tu wa mambo, yeye mbio tu, hataki hataki, yeye ya kwake tu ya duniani. Mola anasema wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wakipiga mikelele katika jahannam. Angalieni kwenye sura Fatir kama sikosahau aya kuanzia 27 28 mpaka 30. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna, watakuwa wakipiga kelele, Mola tutoe katika mashimo haya, na'malu salihan ghaira alladhi kunna na'mal, twende duniani, turudishe duniani tukafanya yale mema tuliyoyaacha kuyafanya. Unajua Mola anawaambia awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, we acha maneno yako, sikukupa umri kwa vile kukumbuka, afanyeje apate kukumbuka. Halafu bado wajaakum nadhiru, wale mashekhe walikuwa wanasema, walikuijia, walikuambia, unasemaje? Mola atatuambia hivyo. Tunaomba sisi sote na Waislamu wote duniani, Mola tuepushe tusiingie katika jahannam, na sisi tunahudhuria katika vikao vya kheri, inshallah Mola atupe hima. Shetani hii ndio hapendi hivi. Hapa tunafutiwa madhambi, tunapata rehema. Sema toka, toka, toka. Walaqad adalla, kila siku tunasoma hii aya, walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Hivi wakati shetani anakupozeni kundi kubwa kiasi hichi, je, mlikuwa wapi? Mlikuwa mna akili je? Na Mola anasema waman nu'ammiruhum nuna kisuhu fil khalq, kila tumpaye umri anaenda anapungua. Sasa wakati umri unapokwenda, yani kila unapolala unaamka, ukilala unaamka, ujue umri unafanyaje? Sasa wakati umri unapungua, kuna yapi unayapeleka ya kheri kwa Mola wako? Sasa wenzetu hao walijitoa. Tukiendelea, falamma balagha Abdullah ibn Jahsh, ilipomfikia taarifa Abdullah ibn Jahsh, ma sanaa Abu Jahli bidarihi, aliyoyafanya Abu Jahli katika nyumba Abdullah ibn Jahsh, dhakara dhalika lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alienda kumwelezea Mtume. Mtume, bwana, umesikia Abu Jahal kachukua nyumba yangu, anafanya anachotaka katika nyumba yangu. Faqala lahu nabiyu alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia Abdullah ibn Jahsh, ala tardha ya Abdullah an yu'tiyaka Allahu biha dara fil janna, kwani wewe huridhiki ili Mola akupe nyumba peponi badala ya hicho nikiacha huko Maka? Akasema bala ya Rasulullah, nimeridhia. Yani zile mali zilizoachwa kule Maka kwa ajili ya Mungu na Mtume, Mola amewaahidi watu kuwalipa nini? Sasa kuna kitu kikubwa zaidi ya hii dunia nini ndugu yangu? Hii dunia tunahangaika, tunauana kwa hii dunia, fujo. Wama hayatu dunya fil akhirati illa qalil, hayakuwa maisha ya dunia ukilinganisha na akhira kitu kidogo sana. Tunaghurika na kitu kidogo, subhanallah. Yani kila kitu cha duniani hapa yani ni kitu ambacho kwa kweli starehe yake ni ya uongo uongo tu. Fatabat nafsu Abdullahi wa qarrat ainu, ikatulia nafsi ya Abdullah na ikapendezeshwa na hali ile, maneno yale, na macho yake akatulizana. Na mara nyingi tunasema wa qarrat ainu ni moyo, moyo wake ukatulia. Ma kana Abdullah ibn Jahsh yastaqiru fil Madina baada ma takabbadahu min nasabi, anasema ilipokuwa Abdullah ibn Jahsh yastaqiru, amepata karibia kupata utulivu kidogo, baada ma takabbadahu min nasabi, baada ya kutaabika na shida, fi hijratihi alula, fi hijrataihi alula wa thaniya, kuanzia ile hijra yake ya kwanza na ya pili. Wama kada yadhuku shay'an min ta'mi raha, na alipokuwa imekaribia kuonja sehemu ya raha, fi kana fil ansar, katika himaya na usimamizi uangalizi wa Ansar, baada ma nalahu min adha ala yadi Quraish, baada ya kuwa yale aliyoyapata kutokana na maudhi na makero kupitia mikono ya Makuraish. Hatta shaa Allahu an yata'arrada li aqsa imtihani arafahu fi hayati. Tusikilize vizuri hapa, anasema hatta shaa Allah, Mola alitaka an yata'arrada, amuingize na kumpeleka li aqsa mtihani, kwenye mtihani mgumu mno. Abdullah aliingia kwenye mtihani mgumu mno, arafahu fi hayatihi, ambao ulitambulika kwake katika maisha yake. Wa an yuania a'lafa tajriba, yani alipatia tabu ngumu mno, a'lafa kali ya majaribio ya kupimwa imani yake, laqiyaha mundhu aslama, ambao alipambana nayo tokea aliposilimu. Sasa shekha anatuambia, anataka tuingie kwenye kisa chake huyu bwana, anasema falnurhi fi sam'a, em tusikilize vizuri, liqissati tilka tajriba alqasiya almurra, kisa hicho chenye mtihani mgumu tena mchungu aliyopambana nao Abdullah ibn Jahsh. Sasa tunaingia kwenye kisa ambacho chenye mazingatio makubwa kwa sahaba yetu wa leo. Anasema Bwana Mtume Muhammad, intadaba rasulu salawatullahi alayhi thamaniyata min ashabihi, Mtume alichagua masahaba wanane lilqiyami bi awwali amali askari, kwa kusimamia kazi ya kwanza ya kijeshi fil Islam, katika Uislamu. Fihim Abdullah ibn Jahsh, ndani yake akiwemo Abdullah ibn Jahsh wa kwanza, wa Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'd ibn Abi Waqqas. Waqala, Mtume akasema, la amuranna alaykum asbarakum ala aljui wal atash, ninakupeni kiongozi wa kukuongozeni nyinyi ambaye ni mvumilivu zaidi katika njaa na kiu cha maji. Huyo ndo namfanya kwamba kuwa ni kiongozi wenu. Watu wale wanane, mmoja nitamteua. Mtume Muhammad akamteua nani? Thumma aqada liwaahum li Abdullah ibn Jahsh, akakabidhiwa bendera Abdullah ibn Jahsh.
Katika tarehe ya Uislamu, fakana awwala amiri umir ala taifati min almu'minin, huyu ndio alikuwa kiongozi amiri wa kwanza kuongoza kipote au kikosi cha Waislamu. Amiri almu'minina wa kwanza alikuwa ni Abdullah ibn Jahsh. Mtume Muhammad akatoa maelekezo, haddada Rasulul Karim, akatoa maelekezo Mtume ni Abdullah ibn Jahsh, Abdullah ibn Jahsh wijhatahu, yani mwelekeo wake wapi aelekee. Wa a'tahu kitaba, na akampa barua imefungwa vizuri. Wa amarahu, akamwamrisha alla yandhura fihi illa ba'da masirati yawmayn. Abdullah ibn Jahsh, tumekuteua wewe kuwa ni amiri wa kikosi hichi cha watu wanane. Barua hii ninakukabidhi, tembea mwendo wa siku mbili. Ukishafika huko unapokwenda ndio uifungue hii barua, usifungulie hapa. Hapa tuna masomo mengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya vile kwa sababu Mtume alikuwa anataka kutunza siri. Cha kwanza, Mtume alikuwa amezungukwa na wanafiki. Angempa maneno pale pale waziwazi, siri ingefanyeje? Ingejulikana. Sasa akampa barua, akamwambia we nenda mwendo wa siku mbili, unatembea huko, ukishafika huko ndio ufungue barua, usome maelekezo, uambie jamaa zako. Katika Qur'an ukisoma katika surati Hujurat, Qur'an inasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu. Sasa tazameni, wa in taifatani, tazameni Qur'an ilivyodika makini kabisa. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, kwamba makundi mawili ya Waislamu, sivyo? Wa in taifatani minal mu'minina, sivyo? Lakini ukija kutizama kundi moja hapa sio lenye imani, kundi moja hapa lilikuwa lenye imani, kundi lingine la wanafiki. Lakini Mola akawaita wote kwa sifa ya nini? Ya imani. Yule rais wa wanafiki mnamjua alikuwa ni nani? Abdallah ibn nani? Ubay ibn Salul, sivyo? Sivyo? Alikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko amepanda punda wake. Mtume wakati mwingine alikuwa anatembelea punda. Sisi ukiona mtu anapanda punda, basi Mtume ana punda wake anatembea. Akakutana na hichi kikosi cha huyu bwana. Wakasimama. Akatoa maneno ya shombo, akasema, "Ah, huyu punda huyu alopanda Mtume ananuka kweli kabisa, ananuka vibaya kabisa." Masahaba hawakukubali yale maneno. Sasa wakasema, wewe ndio punda wako ndio ananuka vibaya zaidi. Ikaanza kesi pale, wakaanza kurushiana viatu, makucha mtende, kupigana na nini. Qur'an ikasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, makundi mawili ya Waislamu wakiwa wanavutana na kugombana, fa aslihu bainahuma, wasuluhisheni. Sijui umeelewa. Lakini kundi moja lilikuwa ni kundi la kina nani? La wanafiki, na kundi la Mtume Muhammad la watu salama. Mtume hata Qur'ani wakati mwingine inatumia hikma ya hali ya juu sana. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, sivyo? Ametaja ayyuhalladhina amanu, lakini sio walikuwa wanakusudia waumini hapa. Hapo walikuwa wanakutaja wanani? Wanafiki. Sasa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Maana yake hata tafsiri lazima uinyoshe vizuri. Useme enyi mnaodai kama mna imani, lazima tafsiri hivyo, kwa sababu wanaotaja maswali waumini. Muumini huwa asemi tofauti na kile anacho. Ndio maana ikaja lawama, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema msio yatenda? Anaosema alafu hatendi ni nani? Ayatu munafiq thalath, idha hadatha kadhab, wa idha wa'ada, wa idha tu'mina khana. Kwa hapa hii aya, ya alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, walikuwa wanaambia waumini. Sasa ukisema hivi, yeye Waislamu, kwa nini mnasema? Hapa hawataji Waislamu, hapo wanatajwa watu wengine kabisa ambao ni wanafiki.
Tunamwomba Mola atuondoshe katika sifa ya unafiki. Muislamu akisema anatekeleza, lakini unakuta tunajiingiza kwenye sifa ambazo sio rasmi kwetu. Tunamwomba Mola atuongoze. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichelea kwa sababu wako pale wengine wanadai kwamba wako pamoja na Mtume, kumbe ni wanani? Ni wanafiki. Tazama hikma za Mtume. Someni barua huko baada ya siku ngapi? Siku mbili imefika huko ndio msome. Kwa sababu mnafiki ni mtu wa hatari sana. Yaani ukishamjua tu bwana kuna jamaa yako ni mnafiki, basi usiseme hata taarifa za muhimu mbele yake. Umekwisha. Umefanyaje? Umekwisha. Haya. Falamma inqada ala masirati sariya yaumani, walipomaliza kile kikosi mwendo wa siku mbili, nadhara Abdullahi fil kitab, akatizama kwenye ile barua Abdullah, fa idha fihi, kidogo barua ile akaona ndani yake inasema kwamba idha nadharta fi kitabi hadha, ay Abdullah ibn Jahsh, ukitizama kitabu hichi basi sikiliza maelezo. Famdi hatta tanzila an-nakhla, nenda mpaka utapofika sehemu ile mitende mingi, baina Taifi wa Makka, baina ya Taifu na Makka, katikati pale. Fatarassada biha Quraisha, uwe unawavizia vizia kuwawindawinda Makuraish. Waqif lana ala akhbarihim, utuletee sisi habari zao. Wametumwa kwenda kupeleleza taarifa za wanani? Za Makuraish, baina Makka wa Taif. Wama in atamma Abdullahi alkitaba hatta qala sam'a wa ta'a wa ta'ata li nabiyillah. Alipomaliza Abdullahi kusoma kile kitabu, ile barua ya mtume, akasema sama wa ta'a li nabiyillah, tumesikia na tumetii ewe mtume wa Mola. Thumma qala li ashabihi, akasema kuambia jamaa zake wale wanane, inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam amarani, mtume ameniamrisha an amdhiya ila nakhala, twende mpaka katika sehemu ile mitende mingi baina Taif wa Makka, liarsuda Quraisha, ili tufizie vizie na kuangalia angalia Makuraish mambo yao wanayofanya, hatta atiyahu bi akhbarihim, ili tumpelekee taarifa zao. Waqad nahani an astakriha ahada minkum ala almudhi ma'i, asema na ameniambia nisimlazimishe yoyote miongoni mwenu kwenda pamoja na mimi. Kama mtu ataona uzito yarudia papa, kama ataona twende pamoja twende wote. Faman kana yuridu shahada, yoyote anaotaka shahada, wa yarghabu fiha, na kuipendekeza, yani kuipendelea shahada hiyo, falyashabni, basi aambatane na mimi. Waman kariha dhalika falyarji ghaira madhmubi, arejee yule ambaye ataona kwamba kwake ni kero hawezi, arejee bila kulaumiwa. Kwa khiari. Faqala alqaum, wale jamaa wakasema sama wa ta'a li rasulillah, sote tumesikia na tumetii amri ya mtume. Innama namdhi ma'aka haithu amaraka nabiyullah, sisi tutaenda pamoja na wewe mahala ambapo amekuamrisha mtume wa Allah. Thumma sara alqaum, watu wakaendelea na safari, hata balaghu nakhala, mpaka wakafika katika sehemu yenye mitende mingi. Watafiqu yajusuna khilala durubi, wakaanza kuwa wanapeleleza peleleza katika zile njia durubi. Kullu man dabba ala darbi wasal, watu wa balagha wa fasihi wanasema kullu man dabba ala darbi wasal, kila mwenye kupita katika njia waliopita wengine naye atafika. Durubi, wakawa wanapita pita katika njia liyatarassadu akhbara Quraish, ili waweze kuzipata habari za Makuraish. Wafimahum kadhalika, walipokuwa katika hali hiyo, absaru an bu'di, wakaona kwa mbali kafilatan li Quraish, msafara wa Quraish, fiha arba'atu rijali, Una watu wanne, huma Amr ibn Hadrami, kuna Amr ibn Hadrami wal Hakam ibn Kaysan, wana mmoja aitwa Hakam ibn Kaysan, wa Uthman ibn Abdullah, na Uthman ibn Abdullah, wa akhuhu al-Mughira, na ndugu yake Mughira. Wa mahum tijaratu li Quraish, wakiwa pamoja nao wamebeba mizigo ya Makuraishi ya biashara. Fiha juludun wa zabibun, kuna ngozi ndani yake na zabibu wamebeba. Wanahuha, na mfano wa vitu mbalimbali kama hivyo. Mimma kanat tatajiru bihi Quraish, katika vitu ambavyo walikuwa wakifanyiza kwazo biashara Makuraishi. Inda dhalika, wakati huo, akhadha sahaba, wakaanza masahaba yatashawaruna fima bainahum, wakishauriana, sasa tunafanyaje msafara ule watu wanne wa Quraish inakuwaje na sisi? Wakana yaumu akhira yaumi min al-ashhuri al-hurum, ilikuwa ni katika siku za mwisho katika zile siku ambazo ni ashhuri al-hurum. Waarabu walikuwa kuna miezi wanaiheshimu. Mkiangalia hapo katika hamshi yenu chini mtaona wametaja Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram wa Rajab, walikuwa wakiheshimu miezi kama hiyo. Sasa sisi tuko mwisho wa siku ambayo tunaingia katika miezi mitukufu, na ilikuwa miezi mitukufu kwao ni makosa kabisa kufanya mashambulizi ya umwagaji damu. Faqalu, wakasema in qatalnahum, ikiwa tutawapiga hawa tukawaua, fa innama naqtuluhum fi shahri alharami, ikiwa tutawapiga hawa tutakuwa tumewapiga katika mwezi mtukufu. Wa fi dhalika ma fihi min ihdari hurmati hadha ash-shahr, wa fi dhalika, na katika hilo, ma fihi, linapatikana ndani yake, min ihdari, kunako kuvunja, hurmati hadha ash-shahr, utukufu wa mwezi kama huu. Wa ta'arrudhi lisuqti al-arabi jamia, na itapelekea kukasirika Waarabu wote, kwa sababu tutakuwa tumefanya jambo ambalo si tamaduni zetu. Lakini wa in amhalnahum, ikiwa tukiwaacha, hatta yanqadhiya hadha al-yawm, mpaka ikamalizika siku ya leo, dakhalu fi ardi al-harami, watakuwa wamefika katika ardhi ya Maka, wa asbahu fi ma'mani minna, na watakuwa wamesalimika na sisi, watakuwa wako tayari katika sehemu ya amani. Vipi tunashauriana tufanye nini msafara ule? Wamazalu yatashawaruna, waliendelea kushauriana, hata ajma'u ra'yahu, mpaka wakapatana na kunuia rai yao ala alwuthubi alaihim wa qatlihim, juu ya kuwavamia, hujuma alaihim, yani kuwavamia, wa qatlihim, na kuwamaliza kabisa. Wa akhadhi ma fi aidihim ghanima, na kuchukua vyote walivyonavyo kuwa kama ni ngawira. Wakaona wapitishe hilo. Wa fi lahadhati, katika baadhi ya muda fulani, qatalu wahida minhum, wakawa mmoja wamemaliza. Wa asaru ithnain, wawili wakawa wamewafanya mateka. Wa farra rabi'u min aidihim, ule wanne wao akawakimbia kutoka katika mikono yao. Waliomuua ni nani? Mwangalieni katika hamshi pale, anaitwa Amr ibn Hadrami. Huyo ndio alibahatika, alileta vurugu ameuliwa. Istaqa Abdullah ibn Jahsh wa sahbuhu al-asiraini wal-ira mutawajjihaini ila al-Madina, wakawapeleka Abdullah ibn Jahsh na jamaa zake wale watumwa wawili na ule msafara uliokuwa umebeba vile vitu, wakielekeza katika mji wa Madina. Falamma qadimu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walipofika kwa Mtume Muhammad, wa waqafa ala ma faaluhu, wa waqafa sio wakasimama, wa waqafa, na Mtume akatambua, ala ma faaluhu, yale walioyafanya. Stankarahu ashadda listinkar, Mtume alikasirika sana sana sana. Kwa nini nyie mmeenda kuwavamia watu, mmeenda mmeua mwingine, kwa nini mmefanya hivyo? Waqala lahu, Mtume akamwambia, wallahi ma amartukum biqitali, mimi sikuamrisheni kwenda kufanya vita na mapambano.
Wa innama amartukum an taqifu ala akhbari Quraish, mimi nimekutumeni muende mfuatilie taarifa na habari za Makuraish. Wa an tarsudu harakataha, msichunge chunge na msifuatilie zile haraka zao wanachokifanya. Wa awqafa al-asiraini hatta yanzura fi amrihima, akawaacha wale mateka mawili mpaka aone amri yao itakuwaje. Wa a'rada anil 'ir, akapuuza na ule msafara wao wa wale ngamia walikuwa wamebeba. Falam ya'khudhu minha shay'a, hakuchukua chochote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekasirika Mtume, akasirika kweli, nyie vipi mmeenda kufanya kitu ambacho mimi sijawatuma? Tuelewane vizuri hapa. Inda dhalika suqita fi aidi Abdullah ibn Jahsh. Suqita bimaana tahayyara, alitahayyara, akabaki anahuzunika, anababaika na kujuta, alinadim wa ashabihi, na wale jamaa zake. Wa aiqanu annahum halaku, wakawa na yakini kabisa tayari wao wameshaangamia. Kwa nini wameangamia? Bimukhalafatihim li amri rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kwenda kwao kinyume na amri ya Mtume. Kabla tujamalizia hapa, tuweke hivi, sisi tunaacha amri ngapi za Mtume? Sisi na nyingi sana eh? Sasa tazama moja, tutaikuta huko mbele, lakini naigusia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud aligawa jeshi. Kuna jeshi ambalo lilikuwa linaitwa Musha, jeshi la kuwatembea wa miguu. Lingine wenyewe walikuwa ni watu wa kutupa mishale, wakaambiwa wakae juu kule. Mtume akamwambia hivi, tukishinda tukishindwa, msitoke huko juu. Sasa vita wakashinda masahaba wa Mtume Muhammad. Vita walifanyaje? Yaani vita vya Uhud walishinda kabisa masahaba wa Mtume. Waliosababisha vita ibadilike ni wale wa juu wale. Walipoona sasa makafiri wamekimbia, wanaacha mali, kwa sababu makafiri wao mila zao na tamaduni hawaachi mali nyumbani, kwa kujua labda wataweza kuzungukwa mali kule, mali zikachukuliwa. Sasa wakienda vita wanaenda mali zote wamebeba. Sawa bwana. Sasa makafiri wanakimbia, wanaacha mali na nini, wale waliojua milima si wanaziona vizuri, hapa jamaa wameshashuka, wakashuka, wanakimbilia hela. Qurani imetaja maelezo ya vizuri kabisa, tutayakuta mbele katika tarehe zilizokuja. Wakashuka kwenda kuokota hela. Allahu akbar! Vita ilibadilika, masahaba walipigwa mpaka masahaba wakubwa walikimbia katika vita hiyo. Tutaikuta hapa mbele, imeelezwa vizuri. Waliacha amri hii kutoka juu kwamba nyie kaeni msishuke, wao wakashuka. Amri ya Bwana Mtume Muhammad, mambo yalibadilika kiasi hicho, na ndio masahaba wa Mtume. Hivi sisi jamani, tunasoma vitu kama hivi tunazingatia. Hivi sisi tunaacha amri ngapi za Mtume Muhammad? Yaani sisi ni bora kuliko wale? Mbona wale walipigwa kipondo kikubwa sana baada ya kukhalifu amri ya Mtume hii moja. Sisi tuna amri ngapi za Mtume tunazoziacha Uislamu? Mola tudumishe katika kufuata sunna za Mtume Muhammad na mwenendo wake na maelekezo yake na maamrisho yake Mola aliyotufundisha kupitia Mtume. Haya, tuendelee. Hawa jamaa Abdullah ibn Jahsh na wenzake, si walikuwa wanane wale eh? Wakaanza kuona kwamba sisi tunaangamia, bimukhalafatihim li amri rasulillah, kwa kwenda kwao kinyume na amri ya Mtume. Wazada alaihim al-amra dhiqa, na jambo likawazidia juu yao kuwa ni dhiki kubwa. Anna ikhwanahum min almuslimin, kwamba ndugu zao katika Uislamu, tafiqu yukthiruna alaihim min al-lawm, walianza kuzidisha lawama kwao sana. Wayazwaruna anhum kullama marru bihim, na walikuwa wakiwakwepa katika njia kila wanapokutana nao wanapita pembeni, kama ile wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqa Bihim al-ardu bima rahabat wa daqat bihim anfusuhum. Katika sura Tauba walikuwa wanazungumza wale maswahaba watatu, vitu kama hivi viliwatokea na hao pia. Kullama marru bihim, kila wanapowapitia, wayakuluna, wanasema khalafu amra rasulillah, nyie mmeenda kinyume na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad izdadu haraja ala harajin, iliongezeka tabu juu ya tabu. Hina alimu, pili pale walipotambua anna Quraisha, ya kwamba Makuraish ittakhadhat min hadhihi alhadithati dhari'a, wamefanya tukio hili kuwa ni sababu linaili min rasulillah, ya kumtia makosani Mtume. Naona Mtume Muhammad amevunja utaratibu na mila ya miezi mitukufu, watashhiri bihi baina alqabail, na walikuwa wakieneza taarifa zile baina ya makabila mbalimbali. Fakanat taqul, walikuwa wakisema inna Muhammada, hakika Muhammad qad istahalla shahra alharama, amehalalisha umwagaji damu katika miezi mitukufu. Fasafaka fihi dama wa akhadha almala wa asara rijala, amemwaga damu katika miezi mitukufu, kachukua mali na kachukua mateka watu wetu. Anasema falam tasal, usiulize an mablaghi husni Abdillah, kiwango kilichofikia cha huzuni cha Abdullah ibn Jahsh wa ashabihi, na wenzake, ala ma farata minhu, kwa yale aliyowapitikia, wala an khajalatihim min rasulillah, wala ile wasiwasi na uoga kutoka kwa Mtume Muhammad, lima awqa'uhu fihi min alharaj, kwa yale walioingizwa ndani yake kutokana na tabu na ile dhiki. Walamma ishtadda alaihim alkarbu, ilipokuwa tabu zimezidi juu yao, wathaqula alaihim albala, na mtihani kuwa mzito juu yao balaa, jaahum albashiru yubashiruhum, akaja mbashiriaji anawabashiria bi anna Allah subhanahu qad radiya an sani'ihim. Msina wasiwasi, Mola ameridhia kitendo chenu cha kuwakamata wale mabwana, Mola amekiridhia, amekifurahia kweli. Wa annahu anzala nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na hakika imemteremkia kwa mtume wake Muhammad fi dhalika, katika jambo hilo Qur'ana. Qur'ani imeshuka kwa ajili ya kuwapongezeni na kuunga mkono kwa kitendo chenu ya Abdullah na wenzake. Fala tasal an mada farhatihim, usiulize kiwango mustawa wa furaha yao waliokuwa nayo. Waqad tafiqa an-nasu yuqbiluna alaihim muaniqin mubashirin muhanniin, watu wakawa wanakwenda kuwakumbatia, kuwapiga makamama, wakiwabashiria heri, wakiwapongeza. Wahum yatiluna ma nazala fi amalihim min Qur'ani majid, nao wakiwasomea ile aya iliyoteremka kwa ajili yao katika Qur'an tukufu. Falaqad nazala ala nabii sallallahu alayhi wasallam qaulullahi ala kalimatuhu, imeteremka kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mtume Muhammad Qur'ani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutangaza jina lake akisema, yasalunaka ani shahri al-haram qitalin fi qul qitalun fihi kabir, mpaka mwisho. Wasaddu an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbar inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatl. Tuisome sasa hii aya vizuri kwa sababu ndefu. Niangalia hapo sasa hivi. Hii aya imeshuka kwa sababu ya kina nani? Ya Abdullah ibn Jahsh, Suratul Baqara aya 217. Qur'an inasema yasalunaka an shahri alharami qitalin fihi, wanakuuliza Mtume Muhammad sallam kunako miezi mitukufu, kunako mapambano ndani ya miezi hiyo. Vipi? Qur'an inasema qul qitalun fihi kabirun, kupambana ndani ya miezi hiyo ni dhambi kubwa, haifai. Wasaddu an sabilillah, lakini kuzuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa kufrun bihi, na kumkufuru Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kazi yake. Wal masjidil haram, na kuwazuia watu katika msikiti wa Maka. Wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa watu katika mji wao. Akbaru inda Allah, hilo ni jambo zito zaidi mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi yani walikuwa wanajibiwa wale, nyinyi mnaona kwamba ni jambo kubwa kufanyeje?
Katika miezi mitukufu wa jamaa zetu wamekamatwa, wengine wameuliwa, sawa, lakini kuwazuia watu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kuwazuia watu katika fisabilillah, sawa, na kuwatoa watu wao katika miji yao, ili ni jambo kubwa zaidi kuliko hilo, sawa sawa, kuliko hilo. Mnalalamika nini? Tulieni. Yeye mnaona sawa? Mazingatio, wal fitnatu akbaru min al-qatl. Kipande hichi jamani, fitna ni mbaya zaidi, dhambi yake ni mbaya zaidi kuliko kuua. Jamani, fitna ni mbaya. Wal fitnatu akbaru, fitna ni mbaya, ni zaidi dhambi yake ya uuaji. Mola anaendelea katika hapa, wameleta kwa ufupi, mimi nasoma kwa urefu. Wala yazaluna yuqatilunakum, na wataendelea kuwapigeni nyinyi, hata yaruddukum an dinikum, mpaka wakutoweni katika dini yenu, ilistata'u, kama wataweza. Yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum, makafiri wataendelea kuwapigeni vita katika dini yenu mpaka wahakikishe mnatoka katika dini ya Uislamu leo nayo, ilistata'u, ikiwa wataweza. Mola akasema waman yartad minkum an dinihi, yoyote atakayeritadi kutoka katika dini ya Uislamu, fayamut wa huwa kafir, na akafa hali ya kuwa ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum, hawa watu hao walioritadi kutoka katika Uislamu wakaenda katika ukafiri, amali zao zote zimeporomoka fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Wa ulaika ashabun nar, na hao ndio watu wa wapi? Wa motoni. Hum fiha khalidun, wataishi milele. Mola anaendelea akasema, innal ladhina amanu walladhina hajaru wajahadu fi sabilillah, na wale walioamini na wakahama na wakapigana katika njia ya Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, hawa ndio wanataraji watazipata rehma za Mola. Wallahu ghafurur rahim, na Mola ni msamehevu mno na mwenye huruma sana. Mola na sisi atuhurumie. Nimesoma kwa urefu, hizo aya zilikuwa hivyo ndefu. Falamma nazalat al-ayatul karimatu, ilipoteremka aya hizi tukufu, tabati nafsu rasulil karim, nafsi ya mtume iliburudika, salawatullahi alayhi, ikawa safi kabisa. Fa akhadha al-ira, akachukua ule msafara, wa afada al-asirain, na akawaachia wale mateka wawili. Wa radhiya an sani Abdullah ibn Jahsh, na akaridhia kitendo alichokifanya Abdullah ibn Jahsh wa ashabi na wenzake. Idh kanat ghazwatuhum hadhihi hadatha kabira, kwa kuwa imekuwa vita yao hiyo ni tukio kubwa fi hayati muslimina, katika maisha ya Uislamu. Faghanimatuha awwalu ghanimatin ukhidhat fi islam, zile ngawira iliyopatikana ile mali kwa wale jamaa ndio ilikuwa ngawira ya kwanza katika Uislamu. Wakatiluha awwal mushrik araqa almuslimuna damahu, na yule aliyouliwa Amr ibn Hadrami ndio alikuwa muuliwaji wa kwanza katika Uislamu. Ukiulizwa hivi ni nani wa kwanza kuuliwa katika mushirikina katika Uislamu, swali hilo kaweka homework hapo, nani wa kwanza? Nasema ni Amr ibn Hadrami, ndio wa kwanza kumwagika damu yake. Waislamu wamemwaga damu yao, damu yake. Wa asiraha awwal asirain waqa fi aidi almuslimin, na mateka wake ndio mateka wa kwanza wale waliotoka katika mikono ya Waislamu. Wa rayatuha, na bendera yake, awwal raya ndio ilikuwa bendera ya mwanzo, akataha yadu Rasulillah sallallahu alayhi, aliyoifunga kwa mkono wake Mtume, rehma na amani zimwendee, akamkabidhi. Fa amiruha, na uongozi wake, uamiri wake Abdullah ibn Jahsh, awwalu man du'a bi amiri almu'minin, kabla yoyote huyu ndio aliitwa amiri almu'minin wa kwanza katika Uislamu. Thumma kanat Badr, kisha ikawa baada ya vita vya Badri, fa abla fiha Abdullah ibn Jahsh min karimi albala, alifanya mambo makubwa katika vita hivyo vya Badri. Huyu Abdullah ibn Jahsh, ma yaliku bi imani, mambo ambayo yanaendana na imani yake. Sasa hapa tunamalizia kisa chetu, tusikilize katika hivi vita vya Badri. Vita vya Badri huwa ni pana sana.
Sasa kwa kuwa tunasoma hawa maswahaba, kuna vitu vinaingizwa ili tupate kuona upana wa kisa kama kile cha tukio lile la Badr. Anasema thumma jaat Uhud, ikaja vita vya Uhud. Fakana li Abdillahi ibn Jahsh wa sahibihi, alikuwa Abdullah ibn Jahsh na jamaa yake Saad ibn Abi Waqas. Abdullah ibn Jahsh na Saad ibn Abi Waqas. Hebu wasikilizeni vizuri. Maha qiswatu la tusa, wana kisa alichokifanya katika vita vya Uhud ambacho hakisahauliki kwa Uislamu. Falnatruki alkalama, hebu tuache maneno, tuyaache maneno kwa mwene nayo. Lisadi, kwa huyu Saad, yarwiya lana, atusimulie sisi qissatahu wa qissata sahibihi, kisa chake na kisa cha jamaa yake Abdullah ibn Jahsh. Ilikuwaje? Anasema qala Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'd ibn Abi Waqqas alisema lamma kanat Uhud, wakati imefika vita vya Uhud, laqiyani Abdullah ibn Jahsh, alikutana nami Abdullah ibn Jahsh. Sa'd ibn Abi Waqqas anasimulia, waqala, akasema ala tad'u Allah, hivi humuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii fursa ya vita hivi vya Uhud? Faqultu bala, akasema ndio, lazima tumuombe Mungu, maana ndio katika sehemu tukufu hapa dua zinaenda moja kwa moja, kama vile sisi hapa dua ukiomba katika jalsa hii ndio watu tunatanguliza kusoma sura zetu maalum kwa ajili ya kumwomba Mola wetu, zinakwenda moja kwa moja. Akasema faqultu bala, akasema ndio, nataka tuombe. Anasema fakhalawna fi nahiyat, tukajitenga pembeni, fada'autu, tukaanza kumwomba Mwenyezi Mungu. Anasema faqultu, mimi nikasema, Saad ibn Abi Waqqas anasema mimi nikasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, idha laqitu al-aduwa, ninapokutana na adui, falaqini rajula shadida ba'suhu, nikutanishe na mtu ambaye anajua kupambana vita vizuri katika washirikina, usikutanishe na mtu dhaifu dhaifu. Mola nakutizama hiyo dua hiyo, wewe utakwamba dua namna hiyo kama umekaa faragha. Sasa mimi Saad ibn Abi Waqqas anasema Mola, nakuomba unikutanisha na jamaa babe kweli kweli, inaweza kupigana. Sawa, si dua za wenzetu ya kwako unaomba tende tu, tende tu, hurlaini peponi. Tizama wenzako hapa pa mchezo. Unajua Uislamu zama zile ilikuwa ni kama pilau. Unaonaje pilau ukitaka kuiandaa? Kuna viumbe wanakufa pale, kuna kina bwana kuni wanakatwa, wanateseka, wanaungua. Kuna kina bwana kuku, ng'ombe, kuna roho zimetoka kule, pilau yako iwe tamu. Sawa sawa? Kuna viumbe vinaumia kule. Sawa? Ili pilau iwe nzuri ya nyama. Kuna roho za wandege zimenyanyuka, zimeenda kwa Mola kwa sababu wewe upate chakula kizuri. Sasa wenzetu ndio ilikuwa kama hivyo, ili kuifanikisha pepo walijiandaa. Mola, naomba nikutanishe na mtu jasiri sawa sawa, shadida, yani mtu mkali, haraduhu, yani ghadhabu zake, ukatiluhu wa yukatiluni, nipambane naye naye apambane na mimi, thumma arzuqni dhafara alayhi, kisha uniruzuku mimi nimshinde, hata aktulahu, ili niweze kumuua, wa akhudha salabahu, nichukue ile mali yake alionayo. Fa amin Abdullah ibn Jahsh, Abdullah ibn Jahsh anaitikia amin amin ala dua. Amemaliza. Ya ameomba vipi? Tazama dua ya Sa'd ibn Abi Waqqas, akutane na mtu shujaa, afu aweze kumpiga, ammalize na aweze kuchukua mali yake yule. Tumesema makafiri wakienda kupigana huwa wanaenda na mali zao. Bwana anaisikia amin. Anasema thumma qala Allahumma, wapi tuko? Nimeruka eti? Ndio. Thumma qala, kisha akasema Allahumma rzuqni rajula shadida haraduhu. Mola, ye sasa huyu ni Abdullah ibn Jahsh anaomba na dua, sivyo? Mola anakuomba uniruzuku mtu mwenye hasira kali, shadida basuhu, vita vyake vikali, ukatiluhu fika, nipigane naye kwa ajili yako, wayukatiluni, alafu aniue, nataka niue mimi, nataka niue. Tofauti.
Selieni Mtume. Ya mwenzake ilikuwa yeye amuue yule mshirikina. Yeye Abdullah bin Jahsh anasemaje? Nipigane naye aniue. Thumma, kisha baada ya kuniua, yaakhudhuni, anichukue mimi, fayajdau anfi wa udhni, ankati pua langu na masikio yangu. Msiyo dua hiyo. Mwanza kwamba dua namna. Yaani anasema kwamba akimmaliza basi asitosheke na kuniua tu, anitoe pua yangu na masikio yangu. Sasa alafu fa idha laqaituka ghada, nikikutana na wewe kesho, kuta utaniambia hivi, fima judia anfuka wa udhnuka, kwa nini ulikatwa sikio lako na pua lako? Fa aqulu, ili niseme hivi, fika wa fi rasulika, niliuliwa kwa ajili yako na kwa ajili ya kutetea mtume wako. Sodeni mtume. Unasemaje? Wewe unaweka dua gani? Jamani tuseme dua yako mimi. Yaani sisi tukishakaa Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, unaona pepo imejaa tele. Wewe baada ya hii dua fanya kazi, inahitaji sabatendo kule ibalu, fanyeni fanyeni. Wazao, nataka nikikutana na wewe Mola wangu utaniuliza kwa nini uling'olewa pua yako na sikio lako, kwa nini? Niling'olewa mimi, nitajibu niling'olewa pua yangu na masikio yangu kwa ajili yako na kwa ajili ya mtume wako. Hivyo kwa ajili ya mtume wako umefilisika nini? Ikiwa tu tunafanya hadhara tu hapa, watu hawaji. Hadhara tu. Chezaji wao, chezaji wanalalamika, anapiga jamani, wanakuja wageni, sisi tuko hapa hapa. Yani hatuna athari ya kuathirika na Mtume Muhammad. Tazama wenzetu wanakubali hivyo. Tumalizie, anasema sadaqta. Qala Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas anasimulia, anasema laqad kanat da'watu Abdullah ibn Jahsh khaira min da'wati. Tazama, ilikuwa dua ya Abdullah ibn Jahsh ilikuwa ni dua bora kuliko dua yangu. Falaqad ra'aytuhu akhira an-nahari, niliona mwisho wa mchana, yani jioni jioni kama saizi. Waqad kutila wa muthila bihi, ameuliwa na kafanyiwa vile vile alivyoomba dua. Tazama mawali wa Mungu, vile vile alivyoomba ndio alivyofanyiwa. Wa inna anfahu wa udhnahu la muallaqani ala shajarati bikhayr, aliona pua yake na masikio yake yamening'inizwa kwenye mti, kwenye uzi. Tazameni watu, yani ile wana ile moja kwa moja dua zao na Mola, kwa sababu kile kitendo anakiridhia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ile kujitoa kwa ajili ya Allah. Sasa tunapowasoma hawa watu tuzitengeze nafsi zetu, tusiwakimbie, tusiwakimbie. Haya, Jumatatu unasema una shughuli, Ijumaa una shughuli, haya Jumamosi na Jumapili na yenyewe una shughuli. Napumzika zako nyumbani. Duniani hakuna kupumzika. Tumekuja kushughulika kwa ajili ya Mola wetu na mtume wetu. Kupumzika ni kule, la dara almar'u yaskunuha ba'da almaut ila alladhi mabniha qabla. Hakuna nyumba atakwenda kuishi mtu baada ya kufa kwake isipokuwa ni ile aliijenga akiwa hai duniani. Fa in banaha bi khairi, akiijenga kwa khairi, twaba banuha baniha, nyumba yake imeenda vizuri. Wa in banaha bishari khaba baniha, ukijenga vibaya umeenda kombo. Kwa hiyo tunakumbushana tu kwamba fursa hizi za miezi mitukufu ya Ramadhani tujitahidi kujitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istajaba Allahu du'aahu Abdullah ibn Jahsh, Mola aliitikia dua yake, fa akramahu bishahada, akampa shahada, kama akrama biha khalahu sayyida shuhadai Hamza bin Abdul Muttalib, kama vile alivyomkirimu ndugu yake mjomba wake bwana wa mashahidi Hamza bin Abdul Muttalib. Fawarahuma rasulul karim ma fi qabri wahid, kwa walizikwa pamoja Abdullah ibn Jahsh na Hamza walizikwa pamoja, na yani Abdullah ibn Jahsh na Hamza ibn Abdul Muttalib walizikwa kaburi moja. Wadumuhu tahiratu turawi tharahuma, na machozi yake ya Bwana Mtume matukufu yakiroanisha udongo wao. Almudhammakh bituyubi shahada, ulichanganyikana na manukato Ya shahada ya kufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumerefusha leo, kisa kikiwa kirefu eh? Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kikao chetu hichi, na sisi Mola atufishe tukiwa mashahidi. Mola asituache tupu kwa kutoa muda wetu. Tuna shughuli zetu, lakini tumeziacha kwa sababu ya kuwasikiliza wema waliopita. Tunamwomba Mola atengeneze maisha yetu, maisha ya familia zetu, maisha ya watoto wetu, harakati zetu kwa mitaani, na Mola atujalie shahada wakati wa kufa kwetu, na Mola atukubalie toba zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atushifie maradhi tulionayo, atuponye yote insha Allah, na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa baraka sisi kukaa hapa na wazazi wetu, Mola iwe ndio sababu ya kuwasamehe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kesho tutamsoma Abu Ubaida ibn Jarrah ambaye ana makubwa katika Uislamu. Tunaomba Mola atufikishe katika salama. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam.